Tumemkamata Thomas Ngoti miaka 37, mjasiriamali mkazi wa Mgera Kiwele, akiwa na kofia tatu, suruali moja, shati moja, mkanda mmoja na begi ambavyo ni sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, akiwa eneo la makazi ya mkuu wa mkoa wa Iringa kata ya Gangilonga manispaa na mkoa wa Iringa, ambapo baada ya kuhojiwa alidai kuwa nguo hizo ni mali yake na amewahi kuwa askari wa jeshi hilo kabla ya kuacha kazi. Uchunguzi unaendelea ili kubaini ukweli wa taarifa hizo. Vile vile tumewakamata Cyprian Komba miaka 46, mkulima na mkazi wa Songea, akiwa na vipande vinne vya meno ya tembo. Lakini pia tumemkamata Awazi Juma miaka 52, Msambaa, mkulima, akiwa na wenzake wawili ambao wote ni wakazi wa Kilombero mkoa wa Morogoro, wakiwa na nyara za serikali ambazo ni meno ya tembo matano, wakiwa kwenye mkakati wa kufanya biashara haramu wa nyara za serikali ndani ya nyumba ya kulala wageni iitwayo Perito iliyopo Ruaha Mbuyuni wilayani Kilolo. Aidha, jeshi la polisi tumemkamata Emmanuel Kimaro miaka 53, huyu ni mfanyabiashara na mkazi wa Buza Kanisani wilaya ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam, anayejihusisha na mtandao wa kutengeneza pombe bandia aina ya Smart Gin na kumsafirisha kuja mkoa wa Iringa kuungana na wenzake wanne ambao tuliwakamata huko Mawerewere kata ya Mwangata manispaa na mkoa wa Iringa, ambao ni Robert Timbili miaka 32 Mkoni mkazi wa Kitasengwa na wenzake watatu wakazi wa Mbezi Malamba Mawili jijini Dar es Salaam, wakiwa na bidhaa katoni 19 za vileo aina ya Smart Gin, nani diluted spirit lita 20, diluted spirit lita 21, stika 554 za TRA, mifuniko 577 yenye seal, boksi tupu 32 zenye nembo ya Smart Gin, chupa 511 zenye nembo ya Smart Gin, salt tape moja, kitambaa cheupe cha kuchujia vileo na mifuniko 210 yenye nembo ya Smart Gin. Sambamba na hilo, huko Kihesa sokoni, kata ya Kihesa manispaa na mkoa wa Iringa, tumemkamata Jennifer Suza miaka 40 Msambaa, mkazi wa Dar es Salaam, akiwa na sabuni zinazodhaniwa kuwa ni bidhaa bandia. Uchunguzi unaonyesha kuwa Suza amekuwa akijihusisha na biashara hiyo ya kuuza sabuni bandia maeneo mbalimbali ya manispaa ya Iringa. Tumemkamata George Otai miaka 21 Mang'ati, mkazi wa Nyanza wilayani Kilolo mkoa wa Iringa, akiwa na ng'ombe watatu wenye thamani ya shilingi 2,100,000 ambao walikuwa ni mali ya ndugu William Sule miaka 35, huyu ni mfugaji. Na hii ilitokana na taarifa fiche ambapo jeshi la polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo kilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye amekuwa akihusishwa na matukio kadhaa ya wizi wa ng'ombe katika kijiji cha Nyanza ambapo wenzake wawili walifanikiwa kukimbia. Jeshi la polisi katika kupambana na dawa za kulevya tumewakamata watuhumiwa 10, Salimini Modesta miaka 27 mkazi wa Ilula na wenzake 9 wakiwa na kete 128 za madawa ya kulevya aina ya bangi. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi tumepata mafanikio kwenye kesi ambazo zimefikishwa mahakama kwa watuhumiwa kupatikana na hatia na kuhukumiwa adhabu mbalimbali ikiwemo vifungo na wengine kulipa fidia. Samuel Mwinga miaka 18 na Andrea Msengule miaka 23, wote wakulima wa Kasanga wamehukumiwa kwenda jela miezi 6 kwa kosa ya kupatikana na mali ya wizi. Emmanuel Ndambo miaka 31, mkulima na mkazi wa Lumwago. Seba Kivenule miaka 41, mkulima na mkazi wa Matalawe. Alan Mbilinyi miaka 51, mkulima na mkazi wa Kihesa na Ayubu Msule miaka 47, mkulima na mkazi wa Sentema B. Wote kwa nyakati tofauti wamehukumiwa miezi 6 kila mmoja kwa kosa la kufanya shambulio la kudhuru mwili. Mwingine ni Musa Ali miaka 20, mfanyabiashara mkazi wa Kihesa na Ayubu Onyenza miaka 20, mkulima mkazi wa Muimbi. Wote wamehukumiwa kwenda jela miezi 6 na kulipa fidia kwa kosa la kuharibu mali. Halikadhalika, katika operesheni zinazoendelea kufanyika kuanzia tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka huu hadi sasa, jumla ya watuhumiwa 60 wamekamatwa wakiwa na mali mbalimbali za wizi ambazo ni simu 7, Samsung, Tecno, Infinix, Google Pixel na W100, runinga nne, Sony inchi 42, Hisense inchi 43, Bosch inchi 48 na Samsung inchi 32, tenga lenye nguo mbalimbali na mapazia sita, jaba kubwa lenye vyombo, ita na jiko la gesi aina ya Kotek, sabufa tatu aina ya Boda na Rising, pikipiki 15 aina tofauti, sita kati ya hizo zikiwa hazina namba za usajili, bajaji mbili, kitanda na godoro la futi 5 kwa 6, kabati la nguo jeupe na sound bar aina ya Hisense. Watuhumiwa wote waliokamatwa watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma mbalimbali zinazowakabili baada ya upelelezi kukamilika.